Ladies and gentlemen, ndio tunaumia sana. Tumepoteza kijana ambaye ni mjanga sana kwenye muziki ambaye anafahamika kama Shalkido. Shalkido ni mtoto ambaye alikuwa amejituma sana kwenye muziki ili kujisaidia na kusaidia familia yake. Hiyo nayo imetuuma sana, ila tunamwombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Ila sasa Wakenya ni wanafiki sana. Hiyo nao ni ukweli. Unaacha mtu anateseka, mtu anahitaji usaidizi, asaidiwe ndiye aweze kung'aa kwenye tasnia ya muziki, mnamwacha tu hivyo. Ila sasa kipindi ambacho ameaga dunia ndio sasa anaanza kutrend. I say, wacha tusapoti wasanii wetu wakiwa bado wanang'ang'ana, si wakati ambapo wameaga dunia ndio tunaanza sasa kuwafanya watrend wakiwa wameaga dunia. Watakuwa wamefaidi na nini? Nimesikia vitu vingi ambavyo vinaendelea kwamba kuna mmoja alimnunulia pikipiki, kuna mwingine pia alimwekea mafuta kwenye hiyo pikipiki. Kutokea na story fulani ya kwamba wengine wakisema ya kwamba alitolewa kafara. Ila sasa Wakenya sisi ni wanafiki sana. We don't support each other the time we need that support. Mtu anajulikana tu kipindi ambacho ameaga dunia, ndio sifa zake sasa zinaanza kutembea, kana kwamba sasa wanadhani ya kwamba wanataka afufuke ndio akuje kucomment. Acha tusapotiane kipindi ambacho tuko hai, tuache unafiki wa Kenya. Kuna watu wenye uwezo wa kusupport watu wengine, wasanii wadogo wadogo, wacha tufanye hivyo. Naitwa Maskini Msomi.